Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Ikicheza hivi kila siku, hutamsikia shabiki yoyote akilalamika kuhusiana na Simba. Watu wanalalamika kuhusiana na Simba kwa sababu wana mapenzi ya dhati na timu yao. Ukiona mtu haumii, huyo haipendi Simba. Tukisimama kwenye hizi mic, tukisema leo hatujaridhishwa na kiwango, hata kama tumeshinda, tunamaanisha. Yaani sisi mashabiki tukishinda alafu tumeonyesha kiwango kibaya, hatufurahi. Leo tumeshinda, tumecheza mpira mzuri, tumefunga magoli mengi. Jamani, nyie fikisheni taarifa vizuri. Haikuwahi kutokea klabu bingwa mtu akashinda robo final, kwenda robo final goli 7. Una rekodi ya timu yoyote? Al Ahly Shefani, Mamelodi, Zamalek ni mnyama. Hii ndio Simba wana Msimbazi. Hii ndio Simba na ndio maana ya ukubwa. Nimepewa na hela. Shukrani sana. Na ndio maana ya ukubwa. Tukisema Simba anaweza kuzicheza mechi za kimataifa, tunamaanisha tunaongea kwenye wigo mpana. Alafu za ndani kabisa, wenzetu kesho wala ugali na sukari wanakufa. Wewe unakula ugali na sukari unataka ukacheza na mla biriani.
Nani hao?
Wale wanakula ugali na wale wanakula ugali na sukari.
Ndio kina nani hao?
Wanajijua kesho wanakufa.
Kuna vyura.
Yaani kesho hawatoki hapa. Hapa. Hawatoki, sisi tumeondoka na mpira wetu. Hawatoki kesho hapa. Kesho uliwakuta la kuwakuta, ila tunaamini kabisa, tunaomba pia serikali tuongezee ulinzi mashabiki wa Simba. Tunaandamwa sana. Kumpiga mtu 7 sio kitu kidogo kaka. Kama unaona 7 ni ndogo, kama unaona 7 ni ndogo, wewe zigeuze kuwa chapati au geuza kuwa ugali na sukari. Ukiona 7 ni ndogo, geuza kuwa ugali na sukari, vitonge tonge 7 uone kama utamaliza.
Ubora wa Baleke inadhihirisha kwamba ndo basi na mwingi mshambuliaji.
Mwingine John Baleke. Mimi naamini kwamba sisi tulikuwa na mahitaji ya watu ambao tunawahitaji. Tulizungumza tunahitaji kiungo mkabaji wa katikati. Leo umeona Putin pale. Tukisema Putin tunaelewa nini maana ya Putin. Watu mnamuelewa Putin kazi yake. Lakini pia tulikuwa na shida pia na mshambuliaji. John Baleke anadhihirisha, ametoka kupiga hat-trick kwenye mechi ya Mtibwa, anakuja kudhihirisha tena leo kwamba mimi ni John Baleke toka DCR Congo. Mimi jamaa ana fitness nzuri, ana nguvu, ana power, anaonyesha kitu fulani kwa watu. Kama mwakani tunahitaji kuongeza watu, tunahitaji kuongeza watu kwa sababu tuna malengo makubwa. Nikwambie tu Simba kuingia robo finali is not a big story. Sasa hivi story ni kwamba Simba ametinga robo finali, ni sawa, ametinga robo finali, kashinda ngapi? Hiyo ndio story. Story sio Simba kuingia robo finali, ni kawaida. Simba kawaida yetu sisi sasa hivi vilio vingi hapa ametoka amefurahi. Sio kama amefurahi tu ameingia robo finali, ni kawaida. Yaani kama uji kwa mgonjwa. Zile goli 7 ndio zinawafanya mashabiki wanafurahi. Simba ina malengo ya kuingia hatua ya nusu finali. Si umeelewa? Na tunaomba sisi tunapenda kukutana na wakubwa. Umeelewa? Tunaomba watupe hata Mamelodi hivi. Watupe hata Mamelodi, Sundowns wale. Watugaie tukutane nao.
Mnawaweza?
Sio tunawaweza. Al Ahly pia tuliambiwa tuwawezi, tukawalaza hapa kwa Mkapa. Umeelewa? Kwa hiyo Simba ina malengo mapana sasa hivi. Kwa hiyo target yetu kubwa sio robo finali. Yaani sio robo.
Sema kwamba Simba klabu kubwa katika bara la Afrika, hatukisia haya maneno, na ndio maana wenye mpira wao, shirikisho wa mpira barani Afrika, maana yake ya CAF, wameweka Simba katika timu ya 9 katika ubora barani Afrika, hawakukisia, na ndio maana leo tunakuja kufanya mambo makubwa katika bara la Afrika. Ni rekodi ambayo mimi nafikiri kwa hivi karibuni haijawahi kutengenezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo kulikuwa na mechi, kesho kutakuwa na basi ya Waarabu ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Na mechi
Leo kulikuwa na mechi ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kesho kuna birthday kwa Mkapa kwa sababu Waarabu wanatimiza miaka 100 toka klabu yao ianzishwe.
umoja ianze.
Niwaambie tu wa Tanzania, mwenye nafasi aje kuona, mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Mwana tupe za ndani.
Za ndani zipo. Simba inakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hilo halina shida. Chini ya Robertinho tuna hakika kabisa Simba tunakwenda kucheza nusu finali klabu bingwa Afrika. Ila nipelekee salamu kwa baadhi ya waandishi ambao hawataki kutumia taaluma yao sahihi, wanakwenda kutumia vitu ambavyo siwezi kuzungumza hadharani katika vyombo vya redio. Niwaambie tu, uandishi wa habari ni taaluma, uandishi wa habari ni chakula. Nendeni mkazungumze kitu sahihi, nendeni mkaizungumzie Simba katika wakati sahihi, msende kuzungumza Simba kwa sababu tu ya maslahi. Iko siku mtazidi kumbuka zaidi mtakapoona Simba inafanikiwa kuingia nusu fainali na kucheza fainali klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini nasema hii? Simba ile wanaizungumzia ya moto, ndani una Clatous Chota Chama, ndani una Luis Miquissone, ndani una Larry Bwalya, bado hawajawahi kufanya kitu kikubwa kama hivi katika Benjamin William Mkapa. Lakini leo tunafanya, tunamshukuru sana Mungu katika hili.
Shukrani.
Asante.
Darajani.
Ndio. Bwana, tunaambiwa umekuja hapa na beberu Jeupe hili kwa ajili ya Clatous Chama. Kwa nini Chama?
Kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya Vipers niliahidi mimi kwenye vyombo vya habari nikasema mimi nitamletea mbuzi Chama. Ndio huyu nimemleta.
Ndio.
Lakini nataka nikupe taarifa ambazo wote zitawashtusha. Mimi mama yangu yuko kwenye friji.
Ndio.
Mama yangu amekufa juzi.
Ndio.
Lakini nimemwomba baba, nikamwambia baba, kwa heshima ya familia, mimi baba yangu ni Simba.
Ndio. Ndio.
Nimemuomba, nikamwambia mimi nimeoteshwa Chama leo anafanya maajabu.
Ndio.
Baba, naomba niende uwanjani.
Ndio.
Na kaniruhusu, nimekuja kweli Chama kafanya maajabu na ninamkabidhi leo mbuzi huyu hapa.
Ndio. Ndio. Mama aliyekuwepo kwenye friji alikuwa labda anapenda Simba naye pia?
Mama alikuwa sio mwana michezo sana.
Ndio.
Bwana mwanangu,
Kwa amani.
Yani Mungu akijalia salama Jumatatu tunamsafirisha kwenda Musoma.
Ndio.
Lakini kweli nimefiwa na mama yangu.
Ndio.
Kila mtu anajua.
Ndio. Ndio.
Maiti iko Barracks hospitali. Lakini nimemwomba baba, naomba leo niende nikawakilishe kwa Chama huyu mbuzi, na nimeoteshwa Chama leo anafanya maajabu.
Pole sana. Chama anarudia alichokifanya dhidi ya Aba ya AS Vita, akafanya na Nkana, na leo tena anafanya dhidi ya Horoya.
Chama sio anarudia.
Unamzungumzia?
Kama uliniona kwenye media, nilipost na media mingine nikasema Chama akiwekwa pembeni, akiwekwa benchi, tunataka tuone cheti. Kila mtu ana vitu vyake anaviona mbeleni. Mimi nilikuwa najua kabisa Chama atatutendea mema mbeleni, ndio maana nikasema Chama ukimweka benchi tunataka tuone vyeti. Lakini leo hata kocha mwenyewe anathibitisha nilichokisema mimi, Babu Shabu, Vunja Bei nyama choma Gamondi Darajani.
Ndio. Ana thamani ya shilingi ngapi huyu mbuzi?
Unamwona huyu mbuzi ni 190,000 huyu.
100,000?
Na 90,000 huyu.
Ndio.
Na nimemwandika, unamwona?
Mnyama kaandikwa kabisa hapo Chama.
Nimemwandika Chama, Chama, Chama. Hapa nimemwandika.
Kwa huyu mbuzi naye anaitwa Chama yani.
Nani huyu mbuzi kwenye zizi ndio mtu alikuwa hatari, na ndio maana nimemletea Chama. Yaani mbuzi ukifanya masiara hata wewe anakupanda.
Ndio. Ukifanya masiara?
Hata wewe anakupanda.
Sema kwamba Simba klabu kubwa katika bara la Afrika, hatukisia haya maneno, na ndio maana wenye mpira wao shirikisho wa mpira barani Afrika, maana yake ya CAF, wameweka Simba katika timu ya 9 katika ubora barani Afrika, hawakukisia, na ndio maana leo tunakuja kufanya mambo makubwa katika bara la Afrika. Ni rekodi ambayo mimi nafikiri kwa hivi karibuni haijawahi kutengenezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo kulikuwa na mechi, kesho kutakuwa na basi ya Waarabu ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Leo kulikuwa
Leo kulikuwa na mechi ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kesho kuna birthday kwa Mkapa kwa sababu Waarabu wanatimiza miaka 100 toka klabu yao ianzishwe. Niwaambie tu Watanzania, mwenye nafasi aje kuona, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Tupe za ndani, tupe za ndani.
Za ndani zipo. Simba inakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hilo halina shida. Chini ya Robertinho tuna hakika kabisa Simba tunakwenda kucheza nusu finali klabu bingwa Afrika. Ila nipelekee salamu kwa baadhi ya waandishi ambao hawataki kutumia taaluma yao sahihi, wanakwenda kutumia vitu ambavyo siwezi kuzungumza hadharani katika vyombo vya redio. Niwaambie tu, uandishi wa habari ni taaluma, uandishi wa habari ni chakula. Nendeni mkazungumze kitu sahihi, nendeni mkaizungumzie Simba katika wakati sahihi, msende kuzungumza Simba kwa sababu tu ya maslahi. Iko siku, iko siku mtazidi kumbuka zaidi mtakapoona Simba inafanikiwa kuingia nusu fainali na kucheza fainali klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini nasema hii? Simba ile wanaizungumzia ya moto, ndani una Clatous Chota Chama, ndani una Luis Miquissone, ndani una Larry Bwalya, bado hawajawahi kufanya kitu kikubwa kama hivi katika Benjamin William Mkapa. Lakini leo tunafanya, tunamshukuru sana Mungu katika hili.
Shukrani.
Asante.